Mpendwa mtazamaji, siku ya Jumatatu, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunalipata katika Injili ya Marko sura ya 3 aya ya 22 hadi ya 30. Marko anazungumza juu ya waandishi waliokuwa ni wataalamu wa sheria, wametoka Yerusalemu wakamwendea Yesu na wakatamka maneno haya kwamba Yesu ana Beelzebuli, na kwa nguvu na kwa mkuu wa pepo anawatoa pepo. Yaani Yesu anashirikiana na ufalme wa giza kutoa mapepo. Kipindi ambacho Yesu alikuwa anaishi, watu wengi walikuwa na changamoto za magonjwa mbalimbali, na hata wengine walikuwa wanakumbwa na nguvu za giza wakiwa na mapepo. Waliibuka baadhi ya watu wachache ambao walijionyesha kwamba wana uwezo wa kuweza kutoa mapepo. Namna mbalimbali zilitumika kuweza kuyaondoa hayo mapepo. Ya kwanza, hao watu walikuwa wanamweka mtu katikati ambaye ana mapepo na wanaanza kutoa matusi mengi kwa yule mtu ambaye ana mapepo, yaani kuyatukana yale mapepo matusi makubwa makubwa. Na yale mapepo yakichoka kutokana na yale matusi, yalikuwa yanaondoka, yanamwacha yule mtu kwamba hayavumilii tena yale matusi, yanamwacha na huyo mtu anapona. Namna nyingine ilikuwa yule anayetoa pepo alikuwa anaita uwezo au anaomba msaada fulani wenye nguvu zaidi za kuweza kuja kukandamiza hili pepo ambayo ilikuwa dhaifu kwa huyu mtu. Na hilo pepo ambalo lilikuwa linakuja katika staili mbalimbali. Litakuja kumkandamiza kwa kutoa harufu mbaya kwa huyu mgonjwa ambaye alikuwa na mapepo, na lile pepo dhaifu likishindwa kuweza kustahimili ile harufu mbaya linaondoka. Na hii ndio ilikuwa inaitwa Beelzebuli. Kwa hiyo kumwambia Yesu kwamba anatoa mapepo kwa nguvu ya Beelzebuli ilikuwa ni tusi moja baya sana. Yesu hakutaka katika kuanza kuwaonyesha hao watu, je, nguvu zake zimetoka wapi? Alienda moja kwa moja katika kuweza kutatua changamoto iliyokuwepo. Anazungumza, anasema kwamba kama wanadamu wamefika hatua wanapata msaada kwake yeye, nguvu za Mungu zimeweza kudhihirika, basi ufalme wa mbinguni upo. Na kama shetani mwenyewe ameanza kufanya vita juu ya roho zake, juu ya mapepo mwenzake, basi shetani ufalme wake umeondoka. Na Yesu anaonyesha kwamba maisha ni mapambano kati ya nguvu za yule mwovu na nguvu za Mwenyezi Mungu. Ndio maana anasema maneno haya kwamba hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Kila siku katika safari yako ya maisha, hakikisha kabisa kwamba unamfunga yule mwovu, kwa sababu yupo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, ndipo utakapokuwa salama. Na katika hilo, Yesu alipomfunga shetani, alifunga magonjwa mbalimbali ambayo yalikuwepo kwa watu. Alifunga kila aina ya udhaifu. Ndio maana sehemu nyingine mapepo waliweza kumkiri wakasujudia mbele zake kwamba wewe ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Yesu aliona ushindi mkubwa katika huduma yake aliyokuwa amepewa na Mwenyezi Mungu dhidi ya magonjwa na wale waliokuwa na udhaifu. Aliweza kuokoa maisha ya watu wengi, pia aliweza kuokoa roho zao. Katika habari hizo za Injili ya leo, tunakutana na neno gumu sana ambalo Yesu limemuuma baada ya kuweza kupewa maneno hayo. Katika ile Marko sura ya 3 aya ya 28 mpaka ya 30, Yesu anazungumza maneno magumu akasema, amini amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha milele, kwa vile alivyosema kwamba ana pepo mchafu. Ni neno gumu na ni injili ambayo imekuwa ikiwatesa watu wengi sana. Twende taratibu kuweza kuelewa kile ambacho Yesu alikuwa amekizungumza. Dhambi zote Mwanadamu anaweza kusamehewa. Dhambi ni nini? Mpendwa mtazamaji, dhambi ni kuvunja kwa makusudi amri za Mungu na za kanisa. Maneno ya Yesu anayetamka siku ya leo kwamba mwanadamu vyovyote vile atakavyoweza kuvunja amri za Mwenyezi Mungu na za kanisa, dhambi hizo atapata msamaha, isipokuwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Je, ni dhambi gani hiyo ya kumkufuru Roho Mtakatifu? Kabla ya kwenda kuangalia dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, tuangalie Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Katika Agano la Kale, Roho Mtakatifu wakati wa uumbaji katika kitabu cha Mwanzo alikaa juu ya maji, na neno alivyotamka kwamba mbingu ziwepo, ndipo oda ikatokea. Na Roho Mtakatifu katika nyakati mbalimbali katika Agano la Kale alikuwa akiwashukia wafalme waliokuwa wanapakwa mafuta wakawa na Roho wa Bwana. Katika Agano Jipya, Roho Mtakatifu anakuja kushuka kwa Bikira Maria. Bikira Maria alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na Yesu akazaliwa. Na baadaye Roho Mtakatifu anakuja kushuka siku ile ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mbingu zinafunguka, Roho wa Bwana anashuka kwa mfano wa njiwa, na sauti ya Baba inatamka kwamba huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Roho Mtakatifu anamuongoza Yesu katika utume ule. Hivyo basi, Roho Mtakatifu alikuwa ana kazi ya kufunua ukweli wa Mwenyezi Mungu kwa wanadamu katika nyakati zote hadi alipofika Yesu. Vile vile pia baada ya Yesu kufanya utume wake na yeye kuweza kwenda mbinguni wakati wa Pentekoste, Roho Mtakatifu akawawezesha wanadamu kuweza kutambua ukweli wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika Injili ya Yohana, Yesu Kristo kabla hajaondoka anawaambia wafuasi wake kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja atawafunulia kweli zote. Hivyo basi, Roho Mtakatifu alipokuja duniani akaingia ndani ya maisha ya wanadamu, akaingia ndani ya maisha ya wale mitume na akawa analiongoza kanisa, kanisa likazaliwa. Hivyo basi alilifanya kanisa liweze kutambua ukweli wa Mwenyezi Mungu. Na hadi sasa hivi kanisa linapoweza kusonga mbele kuweza kutambua ukweli wa Mwenyezi Mungu ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa maneno ya Yesu anasema kwamba mtu akikataa kutumia uwezo wowote ule wa Mwenyezi Mungu aliopewa na Mwenyezi Mungu ataupoteza. Roho Mtakatifu anapokuja na karama zake na vipaji vyake ambavyo anampatia mwanadamu, mwanadamu akikataa kwa makusudi kutumia uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao amepewa, mwisho wake ule uwezo wa Mwenyezi Mungu unapotea. Yaani mtu akiamua kuishi katika maisha ya giza kwa muda mrefu atapoteza uwezo wa kuona, na ndivyo ilivyo. Mfano wa pili, mtu akilala kitandani kwa muda wa kutosha atapoteza nguvu zake za kutembea. Vile vile pia mwanadamu ambaye ni msomi asiposoma vitabu kwa muda mrefu anapoteza uwezo wake wa kusoma na kiakili. Hivyo basi, kwa maneno ya Yesu, kama mwanadamu amekataa kuongozwa na Roho wa Mungu, ambaye Roho wa Mungu ndio anamfunulia mwanadamu atambue ukweli wote, atambue njia ya Mwenyezi Mungu, mwanadamu huyu akikataa kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa muda mrefu sana, mwisho wake uwezo wa kimungu wa kutambua ukweli huu unapotea na uovu unaingia ndani mwake. Anaona uovu kwamba ni kitu cha kawaida, dhamiri yake inakuwa imekufa. Kila jambo ambalo ni zuri yeye analiona kwamba ni baya. Na ndio maana basi hawa waandishi wanashindwa kuweza kuona uweza wa Yesu ndani ya Yesu, uwezo wa kimungu ndani ya Yesu. Wanaona tu ubaya, wanaona tu uovu. Ndio maana wanakuja kutamka kwamba hafanyi jambo lolote lile kwa nguvu za Beelzebuli anatoa mapepo. Walishindwa, walifungwa, hawakuweza kuweza kuona uwezo wa kimungu ndani ya Yesu. Wema wa Mungu ambao umetawala, unaomuita mwanadamu aweze kuacha uovu, unageuka basi unakuja kuwa ni nguvu za giza, hawezi kuona wema wa Mwenyezi Mungu hata mara moja. Dhambi hii Yesu anasema kwamba Mwanadamu hatasamehewa kwa sababu ameshindwa kutambua uwezo wa kimungu. Je, dhambi hii ambayo mwanadamu hawezi kusamehewa, kwa nini asipate msamaha? Wataalamu wa maandiko mbalimbali ya maandiko matakatifu wamesema kwamba dhambi zote ambazo mwanadamu anazifanya ni juu ya mwanadamu mwenzake na Mwenyezi Mungu, isipokuwa dhambi hii ambayo ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi ya shetani. Ukiona umeshindwa kutambua uwezo wa kimungu ndani ya Kristo, utambue umeingia katika dhambi ya shetani. Sharti mojawapo la dhambi zote ambazo mwanadamu huwa anasamehewa ni kwamba mwanadamu akitembea katika sharti moja tu la toba, akifanya toba kwa Mwenyezi Mungu, mwanadamu anasamehewa. Yaani mtu yeyote yule ameona uzuri wa Yesu, dhambi imeingia ndani mwake, akaichukia hiyo dhambi. Narudia tena, umeona uzuri wa Yesu, ukaunganika na Yesu, na baadaye ukaanguka katika swala zima la dhambi, ukaichukia hiyo dhambi ambayo imekutesa ndani ya nafsi yako. Ukiichukia hiyo dhambi tu, na hata kama utaanguka mara kwa mara, utakuwa kwenye matope, ukiamua kusimama na kuweza kuomba toba mbele za Mwenyezi Mungu utasamehewa. Bali mtu ambaye amekataa kuongozwa na Roho Mtakatifu katika maisha yake, amekataa kukiri uwezo wa kimungu, amekataa historia yote ya wokovu wa dunia hii, huyo mtu ameshindwa kufanya toba, hiyo dhambi hatasamehewa. Hiyo ndio inaitwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Siku ya leo, katika maisha yako yote, usije ukafanya mchezo wa kumkufuru Roho Mtakatifu, ukakataa uwezo wa kimungu, ukakataa maongozi ya Mwenyezi Mungu, ukakataa kuweza kuwa mnyenyekevu mbele za Mwenyezi Mungu. Dhambi hiyo ni ya shetani. Mwache shetani abakie na dhambi zake. Wewe kubali maongozi ya Roho Mtakatifu, kubali toba, kubali kupokea uwezo wa Mwenyezi Mungu, na siku moja msamaha ukufikishe kufika mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.